Leo nitazungumza kitu kidogo kizuri sana na cha tofauti kabisa kwenye maisha yetu. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie uoga. Andika uoga au hofu. Haleluya. Kuna aina mbili za hofu. Kuna hofu ya Mungu na kuna hofu ya hali ya uoga. Hofu hizi zinatokana na hisia au moyo. Hofu ni hali ya kugubikwa na uoga mkali wa kihisia unaosababishwa na tishio fulani la hatari. Hofu ni hali ya kugubikwa na uoga mkali wa kihisia unaosababishwa na tishio fulani la hatari. Yawezekana hofu ulionayo ni maumivu ulionayo. Kuna mtu anaweza akawa na maumivu makali yakaleta hofu, yakaleta uoga. Yule mtu akahisi sijui ndio kufa huku, sijui ni ugonjwa gani. Haleluya. Hiyo yote ni hofu. Haleluya. Na mwingine inaweza ikawa ni ugonjwa fulani ambao tayari una taarifa nao. Haleluya. Hawa watu huwa wanaishi katika hali ngumu sana kwa sababu ya ile hofu iliyowaingia kupitia tatizo walilonalo. Haleluya. Na kuna watu hapa mna hofu hadi mmekimbia nyumba zenu kwa sababu tu kuna vitu vinatembea juu, kuna mchanga unamwagwa juu, kuna vitu vinatembea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu kule Mbezi Beach, walikuwa wanakaa kule karibu na bahari. Ni watu matajiri wenye uwezo mkubwa ambao hata ukiwaangalia unahisi kana kwamba wao hawanaga shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukatamani maisha yao. Lakini tangu nimemsikiliza yule dada kwa makini, nikagundua siri. Sema siri. Wote unaowaona ujui ndani yake. Laita akikuhadisia, unaweza ukamwona mtu anaendesha gari zuri, lakini akikueleza ya alionayo, wewe una afadhali ambao unatembea na TZ11 barabarani. Unaweza ukamwona mtu ana duka zuri, anauza sana, ukasema laiti kama ningelikuwa na maisha yake, mimi shida hizi zingekuwa hazina, yani mimi ningeenjoy. Muulize. Haleluya. Tunaishi nao, tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada ananiambia sisi usiku hatulali. Nikamuuliza kwa nini? Akasema tuna kila kitu, lakini ikifika usiku uoga unatuingia. Kwa nini? Vitu vinatembea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia chooni unasikia kabisa ka ka ka, mtu anatembea kabisa, mdada na kiatu kirefu anaingia chooni, anafungua mlango. Wewe uko chumbani kwako, lakini chumba chako unasikia kabisa mlango umefunguliwa na unafungwa, umuoni mtu anaingia chooni, anatoka, mara unasikia bomba limefunguliwa, limefungwa, unasikia jikoni makabati, watu wanapika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ananiuliza, hivi vyote tulivyo navyo vina faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia vina faida sana, lakini tu unachotakiwa wewe ni kumjua Mungu wa kweli. Yeye ndo anaweza kuwaokoa na hayo yote. Anaweza kunyamazisha kila kinachojiinua nyumbani kwenu, ikiwemo wewe utasimama kama lango kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nikaanza kudili naye, na leo yuko anaendelea na maisha mazuri, anaendesha magari mazuri, ana maduka mpaka Arusha kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alikutana na mtu sahihi akamweleza vitu anavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo na wewe umefika hapa leo, umekutana na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi sana hapa, anaweza akasema, yani nabii nilikuwa na shida naye, yani mpaka maibada yaishe ndo nimuone. Sikiliza nikwambie, hii mikono yetu tunaweza kuweka juu yako na ukaondoka, lakini hutopata chochote. Vipi ambavyo Mungu ametuambia sisi, neno ndilo pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndio uzima. Neno ndio kila kitu. Kwa hiyo tunapolitanguliza neno la Mungu kwako, ndio uzima huo. Kabla hujamuona nabii, lazima neno lianze kutembea na wewe, ili ukifika pale lile neno ulilolisikia ndilo linaloleta uzima kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu leo upokee ili neno lifanyike mwili kwako. Haleluya. Kuna watu hapa walipata woga pamoja na vyeo vyao, lakini nataka nikuelekeze wewe ambao umefika leo, unatakiwa uwe jasiri, uondoe uoga, uondoe hofu, uondoe mashaka, uondoe masikitiko, kwa sababu tunayo nafasi na tunayo neema. Mungu aliyoachia hii midomo yetu, Mungu aliachia hii miguu kufika hapa, Mungu aliyosaidia sisi hata tunaweza kujieleza, huyo ni Mungu. Lazima tumshukuru Mungu kwa hii nafasi aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Pumzi tu aliyokupa ni kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maombi niliyoyasikia hapa. Ni maombi ya moto, mpigieni makofi mtumishi wa Mungu Princess. Haleluya. Tunamjua Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 na mstari wa kwanza nitasoma. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyia hivyo na kuzidi, nisipokufanyia wewe, nisipoifanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu ajiombee roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Baba, libarikiwe neno lako, nitumie kama chombo katika jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mfalme Ahabu aliporudi nyumbani, anamweleza mke wake mambo yaliyojiri katika ufalme wake. Ahabu akawa anamsikiliza vizuri nini anachoongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Ahabu alikuwa ni mfalme na Yezebeli alikuwa mkewe, na huyu Eliya alikuwa ni nabii, tena nabii mkubwa. Sema nabii mkubwa. Nabii ambaye anaeleweka kwamba chochote anachoongea huwa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwanamke mmoja, sema mwanamke mmoja, ambaye alikuwa na ndimi mbaya, Huyu mwanamke alikuwa ni mchawi. Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa na roho ambayo akitamka jambo lazima wewe utaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakitamka neno lazima uoga uingie ndani yako. Kuna watu wakitamka neno lazima utaingizwa, tetemeko litakuwa kwako, utaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu ambaye akirudi nyumbani familia nzima inanyamaza kimya. Yawezekana ni baba au ni mama. Baba akiingia, watoto wote kwenye vyumba vyao. Kama ni TV ilikuwa na sauti, utaona inapunguzwa. Kama watoto walikuwa wanacheza ovyo, utaanza kuona nidhamu inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yezebeli alikuwa na kitu kibaya sana. Hicho kitu ambacho kilisababisha kudhoofisha hadi watumishi wa Mungu. Naomba Mungu katikati yetu hiyo roho isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yezebeli alipoelezwa maneno hayo, akamshangaa mumewe na cheo alichonacho, anashindwa kukabiliana na mtumishi wa Mungu Eliya. Yeye akatuma mjumbe akasema, nenda kamwambie Eliya kesho haitafika wakati kama huu nilipokuletea hizi habari, kama hujawa mmoja wa hawa manabii uliowaua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini ninakuletea habari hizi? Utajua. Sema nitajua. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanamke baada ya Eliya kusikia taarifa za Yezebeli, Eliya akakimbia. Kukimbia kwa Eliya hakukuwa kwa kawaida, kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu, ana hofu ya Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anamjua Mungu kweli kweli. Lakini kuna mwanamke akamtetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata katikati yetu kukawepo na mtu ambaye anadhoofisha kazi ya Mungu, lakini kwa jina la Mungu wa majeshi, huyo mtu lazima aangamie kwa damu ya Yesu. Na huyo Yezebeli hayuko mbali, tunaye hata sasa. Amekufa, lakini bado ile roho yake inaishi. Tunachotakiwa sisi, kwa sababu tumeijua hiyo roho, lazima tuishughulikie katika roho. Haleluya. Haleluya. Eliya anatetemeka. Eliya anamkimbia adui. Haleluya. Anaenda anajificha. Biblia inasema alienda akajificha chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Sasa upo hapa, yamkini kuna roho ya Yezebeli imekudhoofisha mpaka unatamani kufa. Yawezekana ni sauti ya mtu mmoja inakuogopesha ya kwamba wewe una HIV mpaka unatamani kufa. Huna raha, huna amani, maisha yako yamekuwa ya hofu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu anayetupa hii neema. Upo hapa, kuna mtu anaweza kamwaga roho ya kukatisha watu tamaa, anaweza kamwaga roho ya kurudisha watu nyuma, anaweza kamwaga roho ya kuhamisha watu makanisa, anaweza kamwaga roho ya kusababisha watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika jina la Yesu, na ikemea hiyo roho kwako isiwe kwa jina la Yesu. Eliya analala, anamwambia Mungu, nimechoka, huyu mwanamke anatutaabisha na mimi nimemkimbia, nimejificha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayesikia sauti ya Mungu. Ukiendelea mstari unaofuata, Mungu akaanza kuzungumza. Haleluya. Anamuuliza Eliya, kwa nini uko hapa na unafanya nini? Yeye anajibu anasema, ninaona wivu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wivu gani wakati umeshapigwa, umeshaingizwa kwenye chupa, umeshafanyiwa uchawi wewe, Uchawi wa kusababisha utamani kufa. Naomba Mungu atuondolee hiyo roho. Haleluya. Kwenye somo hili la vazi la nuru, naomba Mungu atuachilie nuru ili tujue adui zetu wanapokuja, tuwaone wanakujaje ili tukabiliane nao. Eliya hakutuliza ufahamu. Haleluya. Nabii wa Bwana hakutuliza ufahamu. Lakini kuna mahali nitakusomea wakati Eliya alipopata akili, Elisha alitumika kwa nguvu ya ajabu. Alimjua Mungu sawasawa, hakutishika na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anamtokea Eliya kwenye ule mretemu, anamwambia, malaika wa Bwana anakuja anamgusa Eliya, anamwambia inuka ule, maana mbele kuna safari. Naomba Mungu, safari ulionao iwe ni safari ya mafanikio. Safari ulionao iwe safari ya uzima. Safari ulionao iwe ni safari ya baraka tele. Uwe na utele na umsikie Mungu akizungumza kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naumia sana jana, nikakosa raha sana. Siku nzima imeenda vibaya sana. Nikimuuliza Mungu, barikiwe mpenzi. Nikimuuliza Mungu, ni nini hichi kinachotokea? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akazungumza na mimi kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimepata ule usingizi, nikaona ndege mbili zinapita juu za abiria. Lakini ndani ya zile ndege wakawa wanashindana wale watu. Waliposhindana, ndege moja ikakosa mwelekeo. Na sisi tumepeleka watoto bichi kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale watoto wanaogelea, mimi naiona ile ndege inakokwenda kuangukia ni kwenye ile swimming pool ambapo watoto wanaogelea. Waza kwenye ile ndoto kama ni wewe. Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatoka, nilikuwa nimekaa juu sana. Nikaanza kukimbia kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waza ndege inavyotua kwa kukosa mwelekeo, inavyokuja spidi, imeshaanza kuchanika chanika vipande vipande. Sasa vipande vyote, na Mungu alivyo wa ajabu, wale watoto nao wakawa wameona lile tukio, na wao wanaona kila mtu akiwa kwenye yale maji, kipande kikija, unamwona mtoto anakihepa, anawahi kukwepa, anawahi kukwepa. Kidogo kimoja kikaja kwa lari, nikaona wamekiona, akakikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akakwepa, watoto wote wakatoka kwenye maji, akawa amebaki lari. Kwa hiyo mimi ninapokimbia niwatoe pale. Kwa hiyo nikafanikiwa kumtoa yule mtoto kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anatufundisha? Nikatoka kwenye yale maono. Ni kwamba huu mwaka, kwa yale maombi ambayo tumeomba kwa ajili ya watoto wetu, yule adui aliyeleta vita kwenye anga, kwa jina la Yesu ameshindwa, na watoto wetu wako salama, na watoto wetu wameshajua makusudi na hila za shetani. Kwa hiyo Mungu ni mwema, kwa sababu watumishi wake waliomba sana kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya akaanza kuzungumza na malaika wa Bwana. Wafikiria mtu aliyekuwa amemkimbia Ahabu. Sasa alafu anaisikia sauti ya Mungu tena akiwa amejificha. Malaika anamwambia inuka ule, kwa sababu mbele kuna kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anapelekwa siku 40 ajala kitu mchana na usiku. Kuna vitu unaweza vikawa vinakugharimu mchana na usiku, una amani, una raha. Kumbe Mungu anatamani uisikie sauti yake. Mwambie Bwana, huu ndio mwendo wangu sasa wa kuangukia kwenye baraka zangu. Na uko hapa, Ile sauti uliyoisikia ya kwamba njoo upokee uponyaji, hiyo ndio sauti ambayo unatakiwa uiamini. Usimwamini mtu mwingine ambaye ni Yezebeli katikati yetu, ambaye atakuhamisha kile ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kufata maelekezo. Eliya anapelekwa mpaka sehemu inaitwa mlima wa Mungu. Anafika pale, anatulia, anasikia sauti ikimwambia, sasa mimi ndiye Mungu ninayetaka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome mstari wa 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana atapita upepo mwingi na nguvu, ikapasua milima, ukavunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Damaski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hauko peke yako. Mwambie yuko Hazaeli. Haleluya. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shefati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Haleluya. Naomba urudie nyuma yangu. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli,
Upanga wa Israeli
Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu,
Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu
Elisha atamuua.
Elisha atamua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye haya maisha unaweza ukahisi kabisa uko peke yako. Eliya alijiona yuko peke yake, kumbe Mungu bado anao watu wake aliojisazia. Unaweza ukawa ulizunguka kwenye makanisa ukasema hapa sasa sijaona uponyaji wowote, lakini ngoja nikajaribu na kwa huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe mahali ulipofika ndiko mahali sahihi ambako Mungu yupo. Kuna wakati Mungu anakuacha uzunguke tu kwa akili zako, lakini kumbe iko neema kwenye maisha yako, na leo utaiona hiyo neema katika jina la Yesu. Kama Eliya alivyoisikia sauti ya Mungu ikizungumza, pamoja na shida, pamoja na njaa, pamoja na dhiki, pamoja na maumivu, pamoja na majeraha, lakini bado sauti ya Mungu ilibakia kwake. Ashukuriwe Mungu aliyewachia moyo wako wazi. Leo unaisikia hii sauti. Amini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Eliya kwamba yuko Hazaeli, mtie mafuta awe mfalme wa Shamu, na Yehu awe mfalme wa Israeli.
Na Elisha utakayekutana naye, yeye atakuwa nabii mahali pako. Naomba Mungu akupe watu sahihi wa kupigana vita dhidi yako katika jina la Yesu. Maana iko neema. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Hautobaki yule anayelia. Kila Yezebeli lazima apigwe. Asipopigwa na Eliya, asipopigwa na Elisha, atapigwa na Yehu. Asipopigwa na Yehu, atapigwa na mzee Makarwe. Asipopigwa na mzee Makarwe, Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na Ahabu ni mtu jeuri, ni mtu jasiri wa kichawi, anatumia uchawi wake kwa siri, lakini siri zake Mungu aliziona.
Hallelujah.
Alimchezea nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio huyo nabii. Kuna mtu anaweza akajidharau, eti mimi nabii jamani, mama vipi? Mimi mwenyewe huko nilikotoka hata sijawahi kusali. Kweli hujawahi kusali, lakini wewe ni nabii.
Amen.
Unabii wako uko wapi hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi sifanikiwi, yaani mimi, yaani sijui maisha haya tunakoelekea ni wapi.
Ah,
Nani akusaidia kukuelekeza? Umejitamkia. Kuna laana nyingi sana, itabidi tupitepo huko, labda Alhamisi tuombe Mungu au Jumanne tuzione laana. Unajua maisha ya leo, Pastor Adamu, ni haya haya tunayoyaishi.
yes.
Nikimwelekeza Jenifa nikamwambia kwamba unaweza ukapata laana hata kwa kujitamkia, yeye atakumbuka. Nilivyokuwa shule ya msingi niliwahi kujitamkia ya kwamba labda nikimaliza chuo nitazaa mtoto wangu mmoja basi. Umejitamkia na umemaliza chuo, umepata mtoto mmoja. Sasa kuna kitu kinaitwa upweke, usisahau. Hakuna kitu kibaya kama upweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upweke unaanza kulia ndani yako, unatamani upate mtu wa kumtengea mezani maji ya kunywa, unatamani kausumbufu fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamani upate mtu hata ufue suruali uanike hapo. Hakuna. Umejitamkia laana, zinafanyaga kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wapo. Yaani mimi jamani, hizi shida zimeniandama. Yaani shoga yangu hizi shida sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile ni neno. Unavyojitamkia ndivyo maisha yako yanavyokuwa. Lakini ashukuriwe Mungu leo kila tamko tulilolitamka tunakwenda kuliondoa katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa sababu haya matamko yanatanguliwa kwa tamko.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulitamkiwaga, hata kama ulirithi vitu, sisi hapa tunatangua tu kwa jina la Yesu, kwa sababu tunayo hiyo neema.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo neema utaiona leo, kwa sababu utaondoka hapa una raha, uso wako umekunjamana kwa sababu hujaijua kweli.
Yes.
Ukiijua kweli, hiyo kweli inakuweka huru. Na Biblia imesema Bwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Naomba Mungu leo yawe mapya kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ehe. Akasema huu mwendo ni mwendo wa Yehu, si mwendo wa mtu mwingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Akasema, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi, maana analiendesha gari kwa kasi.
Ehe. Ehe.
Yoramu akasema,
Yoramu akasema,
tandika gari
tandika gari
Akasema, tandika gari.
Tandika gari.
Wakalitandika gari lake.
Wakalitandika gari lake.
Yoramu mfalme wa Israeli akatoka
Yoramu mfalme wa Israeli akatoka,
na Ahazia mfalme wa Yuda,
na Ahazia mfalme wa Yuda,
kila mtu katika gari lake.
Kila mtu na gari lake.
Wakatoka ili kumlaki Yehu.
Wakatoka ili kumlaki Yehu.
Wakamkuta katika kiwanja cha Naboth Myezreeli,
Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Bwana Yesu asifiwe.
Ikawa Amen.
Hili neno unabii unaendelea kufanya kazi ambao ulitabiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yehu ilimlazimu wale watu waje kumlaki, alafu wakutane naye kwenye kile kiwanja. Naomba adui zako wote ukutane nao ana kwa ana, ili neno la Mungu litimie kwako.
Amen. Amen.
Wakuone ukiwa unaendesha gari lako, wakuone ukiwa kwenye duka lako, wakuone wale waliosema atakufa, wakuone ukiwa hai.
Amen. Hallelujah.
Waliokutupia pepo la ukimwi wakuone kule kukohoa kunaisha, waanze kuona mabadiliko, waanze kuona sura yako inaanza kung'aa, waanze kuona ile sukari waliokutupia, waanze kuona mabadiliko.
Hallelujah. Ah. Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui akuone. Mungu aliposema mwache adui yako aishi, alijua aishi aone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo walimuona Yehu, wale watu wakajua kuna amani, kumbe Yehu hana amani. Haleluya. Wakakutana kwenye ule uwanja wa Yezreeli. Ehe.
Amen. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema,
Ehe. Ikawa Yoramu alipomuona Yehu akasema, je, ni amani?
je, ni amani? Yehu akajibu,
Yehu akajibu, amani ipi wewe unaoitaka?
amani gani? Maadamu uzinzi
Maana uzinzi wa mama yako
wa mama yako Yezebeli na uchawi wake
Yezebeli na ule uchawi wake ni mwingi.
ni mwingi.
Ehe.
Yoramu akageuza mikono yake,
Yoramu akageuza mikono yake,
akakimbia akamwambia Ahazia,
akakimbia akamwambia Ahazia, ni huu ni uhaini.
ni uhaini. Ahazia.
Ahazia. Ehe.
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu,
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu, tena kwa nguvu zake zote, akampiga Yoramu kati ya mikono yake,
tena kwa nguvu zake zote, akampiga Yoramu kati ya mikono yake, hata mshale ukamtoka
hata mshale ukamtoka penye moyo wake.
penye moyo wake.
Haleluya.
Amen.
Kila adui aliyo mbele yako anayetaka kukimbia, naomba Bwana akupe neema ya kumtambua na kumuua katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema huyu Yehu alipomuona yule mtoto wa Yezebeli, akaanza kuzungumza kile kitu ambacho mama yake anafanya. Sasa nikuulize, huyo ni Yoramu anaitwa mtoto wa Yezebeli.
Ndiyo. Mtoto wa Yezebeli Yoramu.
Huyo Yoramu alikuwa anajua mama yake alichokuwa anafanya. Kwa nini alikimbia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alimgusa. Aligusa sehemu ambapo mama yake alikuwa akitegemea na yeye akitegemea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe sasa nikuulize swali. Yezebeli alikuwa mchawi au hakuwa mchawi? Alikuwa mchawi. Kwa nini nabii wa Bwana alikimbia?
Kwa mchawi.
Hakukimbia kwa akili zake, alikimbizwa na uchawi wa Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapa Yehu anamuumbua, anamwambia ule uchawi wa mama yako Yezebeli umefika mwisho, na ule uzinzi wake ambao alizini ili kumpata Ahabu kichawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu mpo hapa mliwahi kuzini na watu ambao wanatumika kipepo, na leo unaishi naye unapitia pagumu.
Upati ujauzito. Hali yako imekuwa mbaya kuliko ulivyokuwa zamani. Kuolewa sio utumwa. Kuolewa ni paradise ingine, ni ulimwengu mwingine.
Yes.
Mungu akiona watu wanavyofanya mapenzi, kule ndio kuabudu kwetu, Mungu anafurahia. Lakini vipi kwako? Kama unabakwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatamani Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Yoramu alipomuona tu, Yehu alipomwambia hakuna amani, kuna amani gani? Kama mama yako ni mchawi, kama mama yako ni mzinzi, unatakaje mimi niweze kuvumilia haya na ufalme uendelee kukaa wewe, wakati ulimwengu mzima umekamatwa na uzinzi wa mama yako? Sisi wote tunashindwa kusimama kwenye nafasi zetu kwa sababu ya uchawi wa uzinzi wa mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Yoramu aliposikia maneno hayo akageuka akimbie. Lakini kumbe Bwana alikusudia mema. Natamani adui zako wote wauliwe mbele ya macho yako, lakini wakikuona wewe umefanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yehu aliposimama akavuta mshale.
Yes.
Ule mshale hakuvuta kilegelege. Hakusema mimi nina njaa. Hakusema mimi sijauza leo. Hakusema mimi ninaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ifike mahali hali ulionao uikatae, kwamba ni kweli ninaumwa, lakini Mungu ana nafasi yake. Simama mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimetosheka sasa.
Yes.
Ninatamani nikuone kwenye shida yangu, ninatamani nikuone kwenye ugonjwa wangu, ninatamani nikuone sasa ukinitendea mema.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Katikati ya shida ndipo Mungu anapotaka kujitukuza.
Amen.
Katikati ya machozi yako ndipo Mungu alipo. Katikati ya lile jeraha, hapo ndipo unatakiwa umuite Bwana.
Yes.
Wakati bado adui anaona wewe amekuweza, wewe unatakiwa usimame mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa kazi rahisi. Kila kitu kina ugumu wake. Huyu Yehu alivuta ule umshale kwa nguvu sana. Kuna wakati ufike tugharimie maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu cha bure. Utajiri ni gharama. Nimeona watu matajiri hawalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una magari matatu ya kwenda Kongo, wewe utalala? Pamoja na pesa zinaingia, lakini huwezi kulala. Masaa yote simu yako lazima iwe on. Mzee Kamanzi yuko hapa, lazima simu yake iwe on, kwa sababu ndio ofisi. Simu ikiharibika anakuwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaazima ya kwangu. Haleluya. Kwa sababu ndio ofisi.
Amen.
Sasa ofisi zetu ni zipi mbele za Mungu? Una muda gani na Mungu wewe? Tangu umeamka umezungumza nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu umetoka kitandani umemwambia nini Mungu? Uko hapa, najua kabisa maombi yaliyokuwa yanaombwa hapa, wewe kuna saa umekaa tu, tena saa ingine unasinzia na kusinzia. Ni kweli nyumbani mwa Bwana kuna amani. Yamkini ulikuwa ulali nyumbani, umefika hapa kama ndio kwa usingizi kamekupata. Haleluya.
Amen.
Lakini tunahitaji kutamka. Unahitaji, unajua mimi naweza nikamsaidia Jose, lakini Jose anatakiwa ajue anahitaji nini kwa Mungu. Huu wakati ambapo tunazungumza haya, wakati tunasema inua mikono yako juu, zungumza na Mungu wako, mwambie Bwana kitu. Jose anatakiwa, ndio wakati wa kumwambia Bwana, nimekuja hapa kwenye hii madhabahu, sikuletwa na mtu, ni wewe umenileta.
Nimesikia sauti ya nabii wako akiniita, nimefika. Sasa Mungu, naomba uonekane kwenye shida yangu, chochote ambacho ninapitia, Mungu ninaomba ukahusike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya kuja kwa nabii ukiwa bubu, hata neno halijaingia kwako. Unafika pale. Saizi nabii angekuwa anakuona tu, hakuna haja ya neno. Kwa nini neno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si angekuwa tu unayepita pale anakuona, unaenda zako nyumbani. Lakini kwa nini hili neno? Kwa sababu sisi hatutaki mtu aondoke hapa bila uponyaji wake.
Yes.
Hatutaki mtu atoke hapa ana roho ya masononeko ndani yake. Hatutaki mtu atoke hapa alafu bado ameacha nyumbani Yezebeli anamsubiri. Tunataka ukifika nyumbani Yezebeli mwenyewe ameshajua kwamba hapa sio sehemu yangu, aanze kufungasha virago.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno linapopita kwako ndio linalokwenda kukujenga. Haleluya.
Amen.
Biblia inaposema nimekuweka leo juu ya mataifa ili kujenga, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, alafu kujenga na kupanda neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza haya tunagusa maisha yako ya kesho, ili ukifika nyumbani umjue Mungu wa kweli, kwamba nilikanyaga kwenye ile madhabahu, haikuwa madhabahu ya bahati mbaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu Yehu alipovuta ule mkuki, Biblia inasema ulimuingia kwenye mkono mpaka kwenye moyo, alikufa hapo hapo.
Amen.
Yehu akuishia hapo. Unapoona umepokea uponyaji, sio mwisho wa mwendelezo wa uponyaji mwingine. Ndio uache kumtukuza Mungu, relax. Ndio wakati unatakiwa sasa uamke, uanze kupambana na maisha yako, uanze kufanya kazi kwa bidii, maana ile roho ya umaskini ikiondoka kwako, tunataka tuone faida. Haleluya. Sasa eti mtu mwingine akishaombewa akaona amepona, basi akirudi nyumbani kwake anakaa ndo basi. Haleluya. Kuna kazi inaendelea. Yehu akutulia, akamfuatia yule jamaa mwingine. Nani? Soma hapo.
Ndipo Yehu akamwambia Bidkari akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Naboth Myezreeli.
Ehe.
Maana kumbuka hapo mimi na wewe tulipokuwa tumepanda farasi zetu na kumfuata Anabu baba yake, Bwana alimwekea mzigo huu, akasema, hakika jana nimeiona damu ya Naboth na damu ya wanawe, asema Bwana, nami nitakulipa katika kiwanja hiki, asema Bwana. Basi sasa mtwae huyu ukamtupe katika kiwanja hicho, sawa sawa na neno la Bwana.
Yaani mfalme anaenda kutupwa kwenye kiwanja cha Bethlehemu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na Ahazia mfalme wa Yuda alipoona hayo,
Na Ahazia mfalme wa Yuda alipoona mwenzie amekufa, akakimbia kwa njia ya nyuma.
akakimbia kwa njia ya nyuma, kwa njia ya nyumba ya bustanini.
Ehe.
Yehu akamfuatia.
Yehu akutulia, akajua hawa ni njama moja, hawa wana roho moja, hawa wanaweza kuzalisha kitu kingine. Akamfuatia
Akasema, mpigeni huyu naye
akasema, mpigeni huyu naye katika gari lake.
katika gari lake. Wakampiga hapo penye kipandia gari. Wakampiga hapo kwenye kupandia gari Guri, karibu na Ibleamu. Akakimbilia Megido, akafa huko.
Haleluya.
Amen.